بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. كذلك أيضا من حقوق الزوجة، vile vile katika haki za mke, almuashara bilma'ruf, kuishi naye kwa wema. Yajibu ala zawji an yuhsina ishrata zawjatihi, ni wajibu kwa mume kufanya uzuri namna ya kuishi na mke wake. Wayadullu ala wujubi muasharati zawja bilma'ruf, na lilajulishwa na uwajibu wa kule kuchanganyika mtu na mkewe kwa wema. Kauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema waashiruhunna bilma'ruf, naishini nao kwa wema. Falamru fil aya yadullu ala alwujub, amri katika hii aya inajulisha juu ya jambo ya wajibu. Wayuakidu hadha alhukma qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na inatia nguvu kuitia nguvu hukumu hii kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliposema istawsu bin nisa'i khaira, pokeeni usia wangu kwa wanawake katika kuwafanyia kheri, zikubalini nyasia zangu, mwongozo wangu kwa hawa wanawake katika kuwafanyia kheri. Qala al-Mubarakfuri rahimahullah, al-istisa qabulu al-wasiyya, maana yake ni kukubali wasia, bimaana usikum bihinna khaira faqbalu wasiyati fihinna, na kuhusieni kwa hao wanawake kheri, basi kubalini wasia wangu kwa wao. Waqad akada al-islamu ala husni muasharati az-zawji li zawjati, na umetilia mkazo Uislamu katika uzuri wa mume kuishi na mkewe. Wahatha ala musahabatiha bilma'ruf, na ukahimiza juu ya kufungamana naye kwa wema. Wajaala khiyara almuslimina khiyaruhum linisaihim, na Uislamu ukamfanya mbora wa Uislamu ni yule ambaye atakuwa mbora kwa wake zake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istawsu bin nisa'i khaira. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, akmalul mu'minina imanan, waumini waliokamilika zaidi kiimani, ahsanuhum khuluqa, ni wale ambao wazuri wao wa tabia. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na mbora wenu ni yule ambaye mbora wenu kwa wake zake. Kwa hiyo mtu aisabike kwamba ni mbora, akawa manake anaishi vizuri na ahli yake ndani, huyu ndio mbora. Isiwe nje watu wanamuona ni mkarimu, ni mpole, ndani ni mbakhili, mbabe, nje ni mcheshi, ndani ni mvivu na kinyume cha hayo. Hadhihi alahadithu as-sahiha kulluha tadullu ala hadha alhaq. Haqu thalith, hadithi zote hizi zinajulisha juu ya haki ya tatu min huquqi zawjati ala zawjiha almuasharatu bilma'rufi, kuishi naye kwa wema. Min almuasharati bilma'rufi tatyib alqawli laha, na katika namna ya kuishi naye kwa wema ni kuipamba kauli yake mwanamume kwa mkewe, kuifanya kauli yake nzuri kwa mkewe. Alinayatu bilmadhhari amamaha, kule kutilia umuhimu ule muonekano mbele yake, kulipa uzito jambo la madhhar nzuri mbele yake. Fa innaha yu'jibuha fihi ma yu'jibuhu fiha, kwa kuwa yeye mwanamke anavutiwa kwa mumewe kama vile ambavyo mwanamume anavutiwa na mkewe. Qala Ibn Kathir rahimahullah, wa huwa yasifu hala an-nabii ma'a nisa'i ummahati al-mu'minin, anasema Ibn Kathir hali ya kuwa akisifu hali ya mtume pamoja na wake zake katika mama wa kiwaumini. Qala Ibn Kathir anasema wa kana min akhlaqihi annahu jamilu al-ishra, na ilikuwa katika tabia zake mtume, kwamba yeye alikuwa ni mzuri wa kuchanganyika na wake zake. Daimu albashar, akiwa ni mwenye kudumu katika jambo la kuwapa bishara au albishara, kuwapa bishara. Yudaibu ahlahu, akicheza na watu wake, akicheza na ahli yake. Haya ni mambo ambayo yanofaa bali yatakiwayo katika Uislamu, mtu kucheka na mke wake, kutaniana naye, ikawa kuna vitu wanafanya pumbao pumbao la kawaida mtu na ahli yake. Watalatafu bihim, na akiwaonea huruma. Wayuwasi'uhum nafaqatahu, na akiwakunjulia matumizi yake. Wayudhahiku nisaahu, akiwachekesha wake zake.
Hatta kaannahu yusabiqu Aisha umm almu'minin, mpaka alikuwa akishindana mashindano na ummu almu'minin Aisha, yatawaddadu ilaiha bidhalika, akijipendekeza au akimpa mapenzi kwa jambo hilo. Kwa hiyo watu wasijakaona kwamba ule ni uzungu, mke na mume bwana kama vile baba na mtoto, hacheki mtu na mkewe, mke anakuwa ni mwenye hofu tu kwa mumewe. La, mwanamke akwambie, furahi, muzungumze, mupange, mwe mabesti baina yenu, mwe mna furaha baina yenu, isiwe kamandi tu kama vile tuko jeshini. Wala shaka anna al-idhaa fi al-qawli au al-fi'li kathratu al-ubus abus al-wajh inda liqa'i az-zawja, na wala kuna shaka kwamba kule kuudhi katika maneno na vitendo na wingi wa mtu kuchuna, kuuchuna kawa yeye hana furaha, ni kuuchuna tu uso wake kalabati saa zote, yani mtu kakasirika saa zote anapokutana mkewe. Al-i'rad anha, kumpuuza, al-mailu ila ghairiha, mtu akawa hana mapenzi naye, amemili kwa mtu mwingine asiyekuwa mkewe. La shaka anna hadha yunafi al-ishrata bil ma'ruf, bila shaka hili jambo linapingana na kule kuishi kwao kwa wema. Famin huquqi zawjati al-ishratu bil ma'ruf, kwa hiyo katika haki za mke ni kuishi naye kwa wema. Wa min al-ishrati bil ma'ruf aidan at-talattuf bizawja, na katika jambo la kuishi na mke kwa uzuri vile vile kumfanyia upole mke, mumazihatuha, mulaabatuha, kufanya mzaha naye, kucheza naye, muraatu sighari sinniha, kuliko kuchunga udogo umri wake, muanasatu zawji ahlihi, kuwaliwaza mume watu wake nyumbani, musamaratuhu lahum, kupiga nao story. Kuna muda mwingine wanakaa wanazungumza, wanapanga, ikiwezekana wanatoka kabisa, wanaenda katika sehemu zenye ustaarabu ambazo hazina maasi, wanakaa kama kula, wanakula, wanafurahi. Ni mambo ya halali jamani, haya si mambo ya haramu. Kaonekana labda kuwa na mke ni kubaki ndani tu, watu wanaweza wakatoka wakaenda katika sehemu ambazo kuna mazingira mazuri, watoto wakafurahi, na Allah akiwa amemkujulia mtu uwezo. Usipotumia pesa hiyo kwa familia yako, utatumia kwa nani? Kwa mke wako utatumia kwa nani? Lakini kuwe na mipaka na lisiwe jambo la kufanywa israfu kila siku, lakini mara moja moja watu wanatoka wanafurahi, ikawa kuna musamaratuhu lahum. Hadha kulluhu min almuasharati bil ma'ruf, yote yani katika kuchanganyika kwa wema. Alma'mur biha tawsi'u az-zawji fi an-nafaqati ala zawjati, ambako kumeamrishwa katika kule kumkunjulia mume, katika kujikunjua mume katika matumizi ya nani, ya mkewe. Idha istataa yastashiruha fi qiwamati albayt bihukmi at-ta'awun, anapoweza mwanamume anamshauri mwenzake katika kule kusimamia nyumba na hukumu ya kule kusaidiana ala islahi albayt bihikam at-ta'awun, kwa zile hikma za kusaidiana juu ya kuitengeza nyumba, wa tartibi lawazim albayt, na kule kupangilia mipangilio ala nahwi, katika namna yajlubu saadata lilusra, katika namna ambayo itakayoleta furaha katika ukoo, katika ile familia. Yastashiruha fi khitbati banatiha, anamtaka ushauri anapoposwa mtoto wake wa kike. Wa hakadha min almuasharati aliqdha'i an ba'd uyubiha, na hivi hivi ndugu zangu, katika jambo la kuishi na mwanamke kwa wema ni kuyafumbia macho baadhi ya kasoro zake, aibu zake, alati yakrahuha, ambazo anazichukia. Utomkuta mwanamke ana kizuri chote unachokipenda wewe, hujamuumba wewe ati huyo, na hamkuzaliwa pamoja, mliozaliwa pamoja mnazozana. Sikwambii mtu ambaye mmekutana baada ya mengi kuyajua na kuyapita. Kwa hiyo pia katika jambo la kuishi na mwanamke kwa wema, katika haki yake al-ighdha'u an ba'dhi uyubiha, kupuuza baadhi ya kasoro zake, aibu zake ambazo mtu anazichukia, an jawanibi naqsi fiha wa an akhtaiha, katika mapungufu yake na makosa yake. Yaghuddu at-taraf ma lam yakun fi tajawuz an hududi ash-shar'i, anapuuzia hayo midamu hakuna ndani yake kuchupa mpaka, kule kukiuka katika jambo la kuchupa mpaka. La siyama idha kanat az-zawja tatamatta'u bi khisali hamidan wa makarimun hasana, hasa hasa itapokuwa yule mwanamke mwenyewe anafurahika kwa kuwa amejipamba na mambo mazuri na tabia zilizokuwa njema. Faljadiru bizawji an yastahdira hasanatiha, kwa hiyo jambo litakiwalo kwa mume kuyaweka akilini na kuyahudhurisha yale mema yake, maahu, pamoja naye, yandhuru ila sayiatiha, mema ambayo yanampelekea kufuta Yale maovu yake, wayastahdhiru hasanatiha, na akawa anahudhurisha yale mema yake na yale madogo yake, yani kutoyatizama. La yanzuru ila sayiati, manake hatutizama yale maovu yake, wayastahdhiru hasanatiha. Hadha muqtada al-adli, huku ndiko kunakohukumiwa na uadilifu. La yurakizu ala aljanib alkarih as-salbi min zawjati, asitizame tu katika ule upande mbaya wa hasi katika maisha ya ndoa na mkewe, ikawa yeye anakutajia kasoro, kwani huyu mke hana mema anayoyafanya, hana mazuri? Si umempenda mwenyewe ukamweka ndani ukamuoa kwa furaha na ukaita watu, bila shaka na mazuri. Kwa hiyo wewe rakiz katika kuyatizama, concentrate katika yale mazuri yake tu, yale madogodogo ambayo ni katika kasoro za kibinadamu, basi hujamuumba wewe. Wa yansa aljawanibi almudhi'ati alhasana, na ikawa mtu sasa anasahau ule upande wenye kung'arisha ambao ni uzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje katika hadithi? La yafrak mu'minun mu'minan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar au qala ghayrahu, asichukie mume kumchukia mke, kama atachukia kwake tabia ataziridhia tabia nyingine au jambo jingine. Anasema al-Imam an-Nawawi, la yanbaghi an yabghadhaha, la yabghadhaha, hatakikani kumchukia, simchukie, li'annahu in wajada fiha khuluqan yakrah, kwa kuwa akipata kwake tabia anazozichukia, wajada fiha khuluqan mardhiyan, atazipata tabia nyingine zenye kuridhiwa. Bi an takuna shisatul khalqi walakinaha dayinatun au jamilatun au afifatun au raqiqatun bihi au nahwi dhalik. Mfano akiwa na vijitabia tabia baadhi ambavyo si vizuri, lakini atamkuta mwanamke huyu ana dini, ana uzuri, amejihifadhi na machafu, mpole, au mfano wa hayo. Kwa hiyo hii ndugu zangu ni kaida katika maisha ya kuishi nayo. Hata rafiki yako, hata ndugu yako, yoyote katika watu, kuna baadhi ya mambo kwake utayapenda, kuna mengine utayachukia. Yale unayoyachukia apotezee, tizama haya ambayo unayoyapenda mazuri, mtaishi pamoja wallahi, na mtakaa katika hali ya amani na salama. Nasal.